Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Daktari Frida Blessing James. Ninataka kusema kidogo kwa habari ya siku hizi za mwisho. Hapo nyuma kidogo niliongea, nadhani ilikuwa mwezi wa 6, nikawa nimeelezea kwa habari ya siku za mwisho. Nilihubiri somo refu kidogo, lilikuwa na pati kama 4 hivi, kwa wale walionifuatilia walisikiliza. Lakini leo nawiwa ndani yangu tena kusema jambo hili. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, inapaswa kuwa tayari wakati wote. Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kurudi wakati wowote. Ni vizuri tukawa na maandalizi. Nakumbuka kuna wakati fulani miaka mingi nyuma niliwahi kuonyeshwa unyakuo. Tulikuwa tuko kanisa tumejikusanya mahali fulani. Ghafla kukatokea upepo kama uvumi fulani wa upepo. Ardhi ikaanza kutikisika. Ghafla likatokea wingu likitembea juu ya anga. Katika lile wingu likaja mfumo, likatengeneza mfumo kama mikono inayokuja na mtu, yani kupitia, yani wingu, mtu kama wingu linakuja. Lakini katika ulimwengu wa roho tukawa tunafunuliwa ni Bwana yuko juu mawinguni hapo, sisi tuko chini. Ghafla nikaanza kuona miguu ya watu inaacha ardhi, inaondoka. Inaondoka kumlaki Bwana. Yani amenyoosha mikono yake kwa nani ya wingu, kwa hali ya wingu, watu wanaenda kumlaki. Na ghafla wakishamlaki wanaondoka, wakishamlaki wanaenda, wakishamlaki wanapaa, wakishamlaki hivyo. Yeye alikuwa amekaa katikati ya wingu hapo. Kwa hiyo sasa watu wakawa miguu yao inaacha ardhi inaenda kumlaki Bwana, inaacha ardhi inaenda. Sasa mimi miguu yangu ikawa hainyanyuki. Yaani natamani sasa, sitaki kukaa tena katika nchi, nataka niondoke na mimi niende kwa Bwana, kwa sababu ilikuwa ni hali, yani hali ya kutamanisha, ya kutaka, ya kuwa na utayari wa kutaka kwenda kumlaki Bwana. Miguu yangu ikawa kidogo nikafadhaika. Nikaanza kufadhaika. Naona mwingine miguu yake charara, mwingine miguu yake charara, mwingine miguu yake charara. Watu wako angani huko wanaenda, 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 wanaenda. Ghafla miguu yangu na mimi ikaacha ardhi, ikatarara, ikanyanyuka. Ilikuwa ni jambo la kufurahisha. Sasa watu wa Mungu, mimi nilikuwa katika kipindi hicho ndio kwanza nimeokoka, ndio kwanza nimemjua Bwana. Lakini nilikuwa sijajua kwa habari ya mambo ya unyakuo. Lakini Mungu aliamua. Asubuhi nikaenda kwa mchungaji wangu, alikuwa anaitwa Mchungaji Dafa, ndiye aliyeniongoza katika njia ya wokovu. Sasa hivi hayuko tena duniani. Nikamwambia nimeona jambo fulani hili. Akasema umeona onyeshwa unyakuo. Ndo akaanza kunifundisha habari za unyakuo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Na mimi katika maisha yangu ya wokovu nikiwachekesha, mimi niliwahi kubatizwa mara 3. Nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo. Siku hiyo wakati mchungaji Dafa akiniongoza kwenye wokovu, nilienda nikabatizwa. Lakini ajabu sana, sikumbuki kabisa ule ubatizo ulivyokuwa. Nakumbuka tulikuwa na mume wangu, alisema ni Mtondoruma tulienda. Lakini ajabu sijui kwa nini ile picha ilifutika Bwana. Yaani nilivyoingia kwenye maji, nilivyozamishwa, sikumbuki chochote. Ubatizo wa mtoto mchanga sikumbuki kanisani, yani ni kama hivyo unavyoona kwamba huwezi kujua kitu. Lakini siku nilipoenda nchini Israel, nilijisikia ndani yangu nikiamini na kutaka kubatizwa pale Jordan alipobatiziwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikazamishwa na mimi nikabatizwa kwa mara nyingine. Nilibatizwa mara 3. Na hiyo sio dhambi, lakini kwa kuwa nilielewa zaidi, nikatamani zaidi, Mungu akanipa neema. Sasa nataka kusema nini watu wa Mungu? Nataka niwahadisie mambo machache tu ambao mimi nilipata neema kama mwanadamu. Sio kwamba mimi ni tofauti au kwamba mimi labda ni mwema sana au kwamba mimi labda nilimpa Mungu kitu fulani. Hapana, ilikuwa ni neema tu kutokana na wito alioweka ndani yangu. Na wito Mungu alioweka ndani yangu, unajua kila mtumishi kuna jinsi Mungu amemuita na kumtuma. Mimi nilikuwa ninashangaa hata nikiwa kwenye makusanyiko na hivi. Yaani mimi nikiona mtu anaongea tu habari za mambo ya duniani tu, kufanikiwa, barikiwa, pokea hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yaani sioni kama, yani sijisikii kama kuna kitu napata, lakini akianza kuongea kwa habari ya roho ya mtu, roho ya mtu kutoka maovuni, kuokolewa, hapo nasikia sasa yani kwamba niko katika Mungu. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Watu wanaweza kunishangaa.
Mimi nilikuwa napenda kuongea sana habari za maisha baada ya kifo, mpaka nikaandika kitabu fulani. Kuna watu wanajua kitabu changu nilichoandika, kuna maisha baada ya kifo. Watu wakawa wanasema Frida anaongeongea mambo ya kifo kwa sababu anakufa. Watu hawataki kusikiliza habari za maisha baada ya haya, yale maisha ya umilele. Lakini mimi nimeitwa hivyo. Niwaambie kwa nini nasema nimeitwa hivyo. Nilipokuwa mdogo, watu waliosikiliza ushuhuda wangu, sio mdogo in such, nimekuwa ni binti. Nimekuwa, lakini nilikuwa bado sijaolewa. Lakini nilikuwa naishi na familia ya baba yangu. Kuna mambo nilipitia sana katika utoto wangu. Sasa nilikuwa natamani sana mimi niondoke duniani. Nikatamani kujiua mara nyingi. Lakini siku moja Bwana akanichukua katika ulimwengu wa kiroho. Nikajiona nimeondoka katika mwili. Niko nina, ndo na, yani ndio siku yangu ninakufa. Lakini katika kule nikamwona Bwana Yesu Kristo akiwaka kama nuru, kama jua, nuru inaangaza. Yaani ukimwangalia hivi unaona mwanga tu, wa, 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 ni mwanga tu unaonekana unanimulika macho, nikawa siwezi kustahimili, nikalala kifudifudi. Nikaanza kumwambia Bwana, ninaomba Bwana Yesu nisife leo, nipe siku moja nirudi duniani nikatubu, mimi ni mchafu, ni mwovu. Nikajiona kama kinyesi, kama mtu mwovu sana. Lakini Bwana Yesu akaniambia, mtu akisha kufa hawezi kurudi, anatakiwa kutengeneza mambo yake akiwa duniani. Nikamwambia Baba, nakuomba nisife nikatengeneze. Akaniambia inuka, angalia duniani. Tulikuwa kama tuko kwenye kileleni kabisa mwa dunia, lakini dunia ilionekana kwa chini. Lakini tulikuwa tunaweza kuona watu wako ndani ya nyumba, lakini tunawaona wazi. Vijana, nilikuwa naona vijana wanafanya mambo machafu, wanapigana, wanalewa, wanafanya ufuska. Yaani watu tu ili mradi wako kwenye sarakasi za kufanya mabaya. Nikalia sana, nikamwambia Bwana wangu, naomba tu nirudi duniani nikatengeneze, nikatubu, nikawaambie pia hawa. Akaniambia angalia nani ananifurahisha. Nikamwambia Bwana, naomba siku moja. Akaniambia msikilize Baba. Aliposema tu msikilize Baba, zilipiga ngurumo, watu wa Mungu, mshindo mkuu. Zile ngurumo za radi zinapiga mpaka zinapasua, zinapasua, unaona moto unapita, umeme unapita, unapasua. Sasa ardhi ikasheki, ikatikisika, ikapiga ya pili, pa, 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 nikasikia kama imeniangukia, imenipasua kila mahali. Ukapita kama umeme unapita, moto unapita, ardhi inatetemeka, inapasuka pasuka. Nikajiona kama labda naweza nikaingia kwenye sehemu fulani ya pasuko fulani. Ikapiga mara ya tatu, watu wa Mungu. Na nilikuwa sijasoma Biblia nikajua kwamba sauti ya Mungu ni kama radi. Lakini nilivyokuja kusoma kitabu kile cha Zaburi 77:18 nikajua kwamba Mungu alikuwa akinisemesha na ile ilikuwa ni sauti yake dhahiri kabisa. Lakini kwa wakati ule ni ajabu nilipata neema ya kusikia sauti ya Mungu, na sikujua Mungu aliongea nini kwenye ile sauti, kwa sababu ilikuwa ni radi, sauti ile ya mshindo inapiga. Sasa ukisoma kwenye Zaburi 77:18 inasema hivi, sauti ya radi yake ikawa katika kisulisuli, umeme ulioangaza ulimwenguni, nchi ilitetemeka na kutikisika. Ndivyo ilivyo exactly. Nikaja nikasoma Ayubu 37 na Ufunuo pia, yani inaongea kwa habari ya sauti ya Mungu kuongea. Hii Ayubu 37:2 inasema hivi, sikilizeni hizo kelele za sauti yake na uvumi utokao kinywani mwake. Yeye huituma iende chini ya mbingu zote, na radi yake hata miisho ya nchi. Baada ya sauti unguruma, na unguruma kwa sauti yake kuu ya ukuu wake. Hazizuili hapo sauti yake isikiwapo. Mungu unguruma kwa sauti ya kustaajabisha, kwa sauti yake hufanya mambo makubwa ambayo hatuwezi kuyaelewa. Watu wa Mungu, wakati ngurumo zile zimeniangukia namna hiyo, nikajikuta niko kitandani, jasho linanitoka kila mahali. Ndivyo wito wangu ulivyoanza. Kwa hiyo unaweza kuona dhahiri nilipewa siku moja ya kuishi mimi. Mimi nasemaga ni siku moja. Nikaja nikakuta Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni miaka mingi. Kwa hiyo naishi siku moja yangu, watu wa Mungu. Ndio maana ukiona ninahubiri Injili, ninajua Bwana alikonitoa. Sasa unajua pale Bwana aliposema kwamba msikilize Baba, yaani wakati kabla hata hajamaliza msikilize Baba, zilipiga zile sauti, Mungu alizungumza. Nikaja nikasoma kwenye Biblia katika Yohana 1:5-8, mlango wa 5 mstari wa 8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, watatu hao ni wamoja.
Kwa hiyo nikaja nikajua kwamba Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo ambaye tunaambiwa sehemu nyingine ni neno, ni wamoja. Ni wamoja. Ni kama vile sasa mimi ninaitwa mtumishi, lakini naitwa mke wa mtu, lakini naitwa mama wa watoto. Unaona? Kwa hiyo kuna mahali naweza kusimama kama mtumishi, kuna mahali naweza kusimama kama mke wa mtu, kuna mahali naweza kusimama kama mtoto mwenye wazazi wake. Lakini mimi ninaposimama kama mtoto au ninaposimama kama mke au ninaposimama kama mtumishi, haimaanishi kwamba mimi ni mwingine. Ni mimi mimi tu. Lakini kuna mahali naweza kuwa kama mtoto wa mtu, kuna mahali naweza kuwa kama mama wa watoto, kuna mahali naweza kuwa kama mke wa mtu, lakini ni mimi mimi tu. Na Mungu iko hivyo. Ni kama vile sasa tuna roho, tuna nafsi na tuna mwili. Lakini haimaanishi mimi ni mwingine. Ni kweli nina roho, ni kweli nina nafsi na ni kweli nina, lakini ni Frida huyu huyu tu. Ndivyo na Mungu anavyotenda kazi katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nataka niwaonyeshe tu hichi kitu, watu wa Mungu, wakati tunaishi katika nyakati hizi, inabidi kuwa na maandalizi na kujua kwamba maisha ya kuishi kwa mwanadamu yana mwisho, na heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na ni heri tukawa na yale maisha ya umilele, kwa sababu maisha haya ni ya kitambo tu. Na siku hiyo wakati mwingine Mungu akanipa neema, nikamwona Bwana Yesu aking'aa kama umeme kutoka mawinguni, akashuka akaja kwenye meza. Tulikuwa tuko watumishi wengi sana, wengine wazungu, wengine wa rangi mbalimbali, weusi, wengine makabila mbalimbali. Akatokezea pale. Bwana alikuwa amebeba kitabu kikubwa sana. Kitabu kile yeye alikuwa hatoi sauti, kinywa chake hakifunguki, lakini sauti yake ilikuwa inatokea kwenye kile kitabu. Na upepo unakuja unafungua zile kurasa. Anaendelea kusema, kitabu kile sauti inatokea kule. Baadaye akatufunulia kwamba kile kitabu ni neno, ni Biblia. Sijawahi kuona Biblia kubwa namna ile. Kwa hiyo lakini yeye ningeweza kumwangalia pale alipokaa, lakini nikiangalia kile kitabu, taswira yake inaonekana kwenye kile kitabu vile vile tu. Akasema yeye ni neno. Majibu yetu yako kwenye neno. Uponyaji wetu uko kwenye neno. Baraka zetu ziko kwenye neno. Kufunguliwa kwetu kuko kwenye neno. Na akatudhihirishia kwamba yeye ni neno. Kama hapa niliposoma katika Yohana 1 mlango wa 5 mstari wa 8 inavyoongea kwamba yeye ni neno. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunabidi kujifunza neno la Mungu na kulijua. Kama nilivyowaambia, nimeongea sana kwa habari ya nyakati hizi za mwisho, kwa habari ya somo hili la nyakati za mwisho. Kuna kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika kunyakua kanisa lake. Na kanisa ananyakua wale watu wenye utayari, wale waliokolewa katika Kristo. Na tunaambiwa tukiamini na kukiri tunaokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Anaamini kwanza, anabatizwa, ndipo anapookoka. Je, ndugu yangu, uko tayari? Umeshaamini, umeshamkiri, umeshabatizwa, umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Una uhakika 100% kwamba akirudi unayo safari, unaondoka? Na Wakristo wengine watabaki duniani, wale ambao hawana maandalizi, hawana utayari, wanajiita ni Wakristo lakini wapo, wataingia kwenye dhiki kuu ambayo ni ya miaka 7. Mtu mmoja nikamsikia anaongea, anasema kwamba unajua miaka hiyo 7 atakuwa anatawala mpinga Kristo na nabii wa uongo. Akasema ameonyeshwa mpaka mpinga Kristo, nyakati zimekaribia sana, ameonyeshwa mpaka mpinga Kristo ni mtu ambaye anatawala kwa kipindi hiki, lakini ataingia kwenye hiyo. Sijui, anyway, sijui sana kwa habari hiyo, yeye ndiye alikuwa anasema. Lakini mimi ninachojua nasema kwa habari ya neno. Najua miaka hiyo 7 ya dhiki kuu ambao tumeambiwa katika ile Mathayo 24 ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba siku hiyo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ni heri kama utaingia katika hiyo, kwa sababu kanisa litakuwa limechukuliwa, wengine watabaki. Nikasikia mtu mwingine anaongea anasema siku zimekaribia, ni September next month, September mwaka huu, anasema amemuona Bwana akamwambia. Lakini watu wa Mungu, nataka kusema nini?
Ni bora tukawa tayari. Anaweza akarudi kesho, akarudi kesho kutwa. Amesema tu bora tukawa tayari. Katika neno lake amesema ni bora tukawa tayari. Ndio kuna mahali anasema hatujui siku wala saa ajaye. Katika Mathayo 24:36 anasema hakuna ajuaye siku wala saa, hata malaika wa mbinguni wala mwana, isipokuwa Baba peke yake. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa atakaporudi mwana wa Adamu. Wakati wa Nuhu, kumbuka, Nuhu anajenga safina, anajua nini kitatokea. Wale ambao walikuwa wajui ni wale ambao hawakumsikiliza Nuhu. Nuhu anaingia kwenye safina na watu 8 wakawa salama. Ni heri kujiweka tayari. Mungu atupe neema watu wa Mungu. Lakini kuna mahali pengine neno linasema, Neno linasema katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4, bali nyinyi ndugu wapendwa, hamko gizani kuhusu mambo haya, hata siku ile iwashtukie kama mwizi. Yaani sisi tulioko kwenye nuru, sisi tulioko ndani ya Kristo, sisi tuliombeba Mungu. Anasema nyinyi nyote ni wana wa nuru, wana wa nuru, wana wa mchana. Sisi sio watu wa giza au watu wa usiku. Kwa hiyo basi tusiwe kama baadhi ya watu wengine waliolala, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana wale wanaolala hulala usiku, na wale wanaolewa hulewa usiku. Lakini kwa kuwa sisi ni watu wa mchana, basi tuwe na kiasi, tukivaa imani na upendo kama kinga ya kifuani, na kuvaa tumaini letu la wokovu kama kofia ya chuma. Maana Mungu hakutuchagua ili tupate ghadhabu yake, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alitufia ili kama tuko hai au kama tumekufa tuishi pamoja naye. Watu wa Mungu, tuwe tayari. Hakikisha Yesu yuko ndani ya moyo wako. Hakikisha Yesu amekamata nafsi yako, ufahamu wako, moyo wako na mwili wako. Unaendeshwa na Roho wa Mungu. Wakati nimeona unyakuo nilokuwa nakwambia, kilichokuwa kinawezesha wanadamu kuacha ardhi kumlaki Bwana mawinguni ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kilichobadilisha watu wakavaa miili mipya ilikuwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kinachofufua watu kutoka kwa wafu, kutoka watu wale waliokufa, inasema kwamba watabadilishwa, watavishwa miili mipya, watafufuka, wataenda na wao kumlaki Bwana mawinguni. Na sisi tulio hai, na sisi tutabadilishwa, tutapewa miili mipya, tutamlaki Bwana mawinguni. Itakachokutuwezesha ni Roho Mtakatifu. Na Yesu akasema anaenda kuandaa makao, lakini Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Sisi ambao tumemruhusu Kristo, tunaye Roho wa Mungu ndani yetu, na ndiye yeye atakayetuwezesha. Wewe unayesikia neno hili siku ya leo, yamkini wewe ni mtu wa dini, umeng'ang'ana na dini yako, na dini yako haisemi habari za wokovu. Lakini nikwambie, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyoko maovuni, aliyoko kwenye dhambi, ili kwamba aokolewe. Ninatamani nione mtu mmoja akisema, Apostle, mtume wa Mungu, mimi nimeamua kusarenda kuanzia sasa. Hatujui watu wa Mungu. Vipi kama huyo anayesema Yesu amemwambia tarehe 23 na 24? Kwa sababu hapo tumeambiwa sisi ni wana wa nuru na hatuwezi kama nimesoma andiko hapo, nadhani umenisikia vizuri. Naomba kila mtu alirudie. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 4 na wa 10 unavyosema kwamba bali nyinyi ndugu wapendwa, hamko gizani kuhusu mambo haya, hata siku ile iwashtukie kama mwizi. Watu wa Mungu, tuweni macho. Hebu pale ulipo wewe ambaye huna uhakika kama umeokoka, huna uhakika kama Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini unajua wewe unampenda Mungu. Mwingine anasema mimi ni Mkristo kabisa, mwingine bado hajui wala ana dini wala mwingine, yani wewe unaelewa mwenyewe. Lakini nataka tu umpokee Bwana Yesu akae ndani ya moyo wako, ili Roho wa Mungu akuwezeshe siku ile ya mwisho uweze kumuona Mungu, kwa sababu neno linatuambia katika Yohana 3:16, yeye ndio njia ya kumuona Mungu, yeye Kristo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ya wokovu. Ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka katika wafu. Karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuamini Bwana Yesu. Mimi ni mkosaji, ni mwenye dhambi, nimejitahidi kwa nguvu zangu, lakini nimekuwa nikianguka mara kwa mara. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisafishe dhambi zangu.
Asante Bwana Yesu kwa neema ya wokovu. Amini umeokoka. Amini kuanzia sasa Yesu yuko ndani ya moyo wako, kama nilivyokuambia, amini na kukiri. Warumi 10:9-10 inasema hivyo, ameokoka. Kuna ubatizo wa moto na kuna ubatizo wa maji. Rika ya pasakanta ya babaseko yomosete. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu rababashika ya masakataya. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu korapapaseke yemonte remonte zitakazokuwezesha kushinda rekebosa ya babasi kataya. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu kama umeme rimosete koroboshi kata, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu ameingia ndani yako, hatua zako zimekamatwa na yeye, ufahamu wako umekamatwa na yeye, moyo wako umekamatwa na Roho wa Mungu. Shinda katika yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Imekuwa kwako. Rika ya baba.